Hapa Mombasa, vile vile Dr. Abdulaziz Mansur ambaye ni gastrologist ambaye yuko hapo Mombasa na madaktari wengine. Kwa hivyo tunatoa shukrani za dhati vile vile kwa hawa medics ambao wamesimama kwa nyoyo zao, kwa bidii, kwa ari kuhakikisha kuwa Chief Kadhi anapata matibabu bora. Mwisho natoa shukrani kwa niaba ya familia, Waislamu wote ambao wamesimama na Chief Kadhi katika matibabu ya safari yake ya matibabu, wakimwombea Mungu, wakimwombea apate afueni, wakimwombea Mwenyezi Mungu amrejeshee siha nzuri na afya na kila ambalo wameweza kumfanyia zuri ili awe arudi katika afya njema. Mwisho nataka kusema kuna watu wawili ambao wamesimama na Chief Kadhi pakubwa katika safari ya matibabu, hasa hususan katika nchi ya India. Na watu wawili hao, mmoja ni yuko katika ubavu wangu wa kulia, Profesa Isaji, ambaye kuanzia kusafiri kwenda India mpaka jana, lakini zaidi pale India amekuwa katika kufuatilizia matibabu yanavyoendelea takriban kila siku, almost every day, akipiga simu, na ni mtu yuko busy kutaka kujua aendelea vipi na kuna mahitaji gani pengine mahitaji tuwasaidie. Mungu amjazie kheri, amlipe mema fi dunia wal akhirah inshallah. Vile vile kuna familia ya mzee wetu, Mungu amweke pema mrahamu, mzee Abdurazak, ikiongozwa na Uncle Farid Abdurazak.
Waandishi habari wanaomba mweleze alikuwa mtu gani?
Hao waliishi kama ndugu wa kuzaliwa tumbo moja na Chief Kadhi kwa umri, kwa miaka mingi pale Watamu, na wamesimama naye katika matibabu kwa hali na mali, kwa kila linalohitajika na linalowezekana, na wamefanya everything humanly possible kuhakikisha kuwa Chief Kadhi amepata matibabu bora yanavyohitajika, wakati yanapohitajika na namna yanavyohitajika. Mungu awalipe mema hapa duniani na kesho akhera. Mwisho namalizia nikisema ya kuwa Chief Kadhi amekuwa na subra katika matibabu yake. Ame accept hali ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa nayo ya magonjwa yake, na ameikubali na akairidhia, na akawa ni mwingi wa kuvumilia na ni mwingi wa kusubiri. Wakenya wote kwa ujumla tawashukuru kwa namna ambavyo mumesafiri na Chief Kadhi wa nchi ya Kenya. Kwa hayo nasema shukran sana kwa kila mwananchi, kila mtu ambaye amekuwa na mchango wake japo mdogo juu ya safari ya matibabu ya Chief Kadhi. Mungu ajaze kheri. May God bless you abundantly.
Bismillah rahmani rahim. Mimi ni Abdul Latif Isaji na ni naibu mwenyekiti wa msikiti wa Jamia Nairobi. Niko hapa katika siku hii ya huzuni kubwa sana kwa niaba yangu mimi mwenyewe, na pia niko hapa kuwakilisha msikiti wa Jamia Nairobi, na wako wenzangu pia wako njiani kama Imam Sheikh Jamaluddin inshallah anakuja na ndugu yetu Bilokero kusimama na sisi. Kama alivyotangulia kusema ndugu yangu Shekue, Chief Kadhi amekuwa na safari ngumu takriban karibu mwaka na kitu. Chief Kadhi alhamdulillah, kwetu sisi kama Waislamu na nchi kwa jumla tumepoteza mtu, tumepoteza kiongozi, tumepoteza skola, tumepoteza mzee, ingawa kwa umri alikuwa ni mdogo, na pia tumepoteza ndugu.
Chief Kadhi ni mtu ambaye alikuwa na unyenyekevu hali ya juu sana. Lao apita hapa huwezi kujua kwamba ni Chief Kadhi. Mtu ana utulivu, mtu ana upendo, na mtu ambaye ilikuwa lengo kubwa haswa ni kuwaunganisha na kuweka kimoja na kuweka wamoja Waislamu. Na ilikuwa tutarajia makubwa sana kwamba ofisi hii au idara ya makadhi itaendelea mbele, na alikuwa na maoni ya mbali sana. Chief Kadhi alikuwa pia ni ex officio wa Majlis Ulama ya msikiti wa Jamia, ambao ni msikiti mkubwa sana katika nchi hii. Na kama alivyosema ndugu yangu Shekue, mimi alhamdulillah Chief Kadhi alinikumbatia ikawa ni mmoja katika familia yake, na namshukuru na naishukuru ndugu yangu Shekue na familia hii na ndugu yangu Farid Abdulrazak kwa kuniruhusu pia tutembee na Chief Kadhi. Na ilikuwa tutarajia kwamba hili jambo kwa tulivyo mambo yalivyokwenda India, tulijua kwamba ama tulitarajia kwamba inshallah atapona. Kwa hivyo haikuwa na haja kueleza watu, lakini kama alivyosema ndugu yangu, katika hii wiki iliyopita akawa sasa anakwenda chini, na mimi mwenyewe ni shahidi kwamba alipokuwa naye Aga Khan, mimi na yeye, akanambia mambo ndugu yangu haendi vizuri, lakini nimekubali kudra ya Allah. Haya ndo maneno yake aliniambia, nimekubali kudra ya Allah, mimi naomba tu, na akatumia kauli hii, ikiwa hizi ndio siku zangu za mwisho, I would like to be fruitful and I would like to be comfortable. Alhamdulillah, tulikuwa naye Nairobi tukamsafirisha, na mimi nilikuwa hapa, mimi nimeondoka jana usiku, lakini takriban saa 6 za usiku nikapata simu kwamba Mungu amepitisha hukumu yake, na sisi kama Waislamu tunashukuru na tunamwombea kheri kwamba inshallah huko anapokwenda Mwenyezi Mungu amlipe kwa mazuri yake, amlipe kwa nia yake, amweke pamoja na wema. Inshallah ajalie kabri yake iwe ni katika mabustani ya peponi, na inshallah ile ruwaza aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu ajalie kwamba iendelee, na atupatie sisi kama Wakenya mfano wake au bora zaidi ya yeye. Sina mengi, lakini siku ya masikitiko kubwa sana, siku masikitiko, na kwa hivyo tunatoa shukrani kama alivyotaja, sitaki kurudia wale wote, na mimi pia ningependa kutoa shukrani kwa shemeji yangu Dr. Ahmed Tahir ambaye alitusaidia sana katika hizi siku za mwisho pamoja na madaktari wote. Kwa hivyo tunapenda kutoa pole kwa familia, na tuko na familia, na Chief Kadhi amewacha familia ndogo sana, amewacha familia changa sana, kwa umri ni mdogo, hata mimi ni mkubwa wake na, naam, lakini inshallah kama alivyoniambia kwa kauli yake mwenyewe, subhanallah, aliniambia kwa kauli yake, kila aletalo Mungu ni kheri. Billahi, tuko hospitali akaniambia hakuna shari kwa Mwenyezi Mungu, kila kitu ni kheri, na inshallah hii ni kheri kwake yeye, ni kheri kwa familia yake, ni kheri kwa Waislamu wote, na inshallah kwa nchi yote. Na pia natoa pole kwa niaba ya mwenyekiti wa msikiti wa Jamia ambaye ni Sheikh Osman Warfa, na pia ambaye sasa ndo amir wa Majlis Ulama Jamia Profesa Muhammad Salim Badamana, na inshallah yeye pia atakuwa na sisi. Wajazakumullah khairan.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.